Pole sana ndugu yangu.
Thank you so much.
Yes, Dully, mara ya kwanza tunafika hapa kijijini tukaongea na mzazi wa marehemu akakutaja wewe ni mmoja wa watu ambao ulimtoa marehemu hapo ukampeleka mjini na and of course hatua yake ya maisha ikaanzia hapo. Ilikuweje mpaka ukamfuata hadi huku na nani alikudirect kwamba kuna mtu ambaye ana uwezo namna hivyo?
Kuna kijana marehemu naye sasa hivi anaitwa Omari, ndo alikuwa karibu na Pancho kama marafiki, ndugu huyu jamaa. Yeye ndo alinipigia simu mimi kuniambia kwamba ana mdogo wake anafanya production. Pancho aliogopa. Kulikuwa nimetangaza maproducer wengi sana na wengi walikuja.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa 2005 6, 2005. Baada ya kuja pale, baada ya kufika pale Pancho nikamsikiliza, nikamwambia tengeneza kitu niridhike. Maproducer wote nilikuwa nawafanyia hivyo. Alitengeneza beat ya Hai kwa mtindo wa kipindi kile.
Yes.
Baada ya kutengeneza beat nikamwambia kwamba okay sawa, nendeni afu nitawapigia simu. Usiku ule ule nikasikiliza beat za wale wote ambao wametengeneza, lakini ikanijia hisia kila saa nataka kusikiliza beat ya Pancho. Ndipo nikaona nipige simu kesho yake, nikamwambia kwamba nafikiri wewe utanifaa, fanya mpango uje Dar es Salaam rasmi, njoo na mabegi yako kabisa, njoo utakaa kwangu kama mdogo wangu. Pancho alitoka huku na akaja Dar es Salaam rasmi baada ya wiki moja. Tangia kipindi kile alikaa kwangu kwa takriban approximately kama miaka mitano. Miaka mitano.
Wewe umekuwa producer kwa muda mrefu na umefanya hits wewe mwenyewe kwanza za kutengeneza muziki. Ngoma gani ya Pancho ambayo unahisi hii, yani kila ukisikiliza yani unahisi alitumia nguvu sana kuproduce?
Baby Candy.
Mbudya kwanza ulishawahi kufika? Wewe kama
Mimi Mbudya, mimi unajua mimi ni mlevi, mimi mtu wa mabaa. Kwa hiyo mimi mambo ya mabichi bichi wale sio sana.
sio sana. Mbudya, kila watu wengi waliofika kule wamekuwa wakilalamika kwamba sio sehemu salama sana ukilinganisha na hizi bichi nyingine kama Coco Beach. Lakini serikali bado iko kimya. Wewe kama labda na ushawishi wako, kwa sababu ni msanii mkubwa, ushawishi wako unaweza ukashauri jambo gani kwa serikali kwa sasa?
Watu wajifunze, kwa sababu hata juzi nimeona kuna vijana wanavuka na vijiboti vile, hawajavaa life jackets, wapo tu hivi hivi wanafanya selfie. Ile pia sio nzuri, inabidi waangalie kwamba maji si kitu cha kuchezea. Kwa wenzetu kwenye shule kuna elimu ya kuogelea, kwa hiyo mtu anakuwa na elimu ya kuogelea, lakini huku kwetu sisi hatuna hiyo elimu. Mara nyingi mtu talent yake tu anakuja anaingia kwenye maji anaogelea, sawa, lakini tuangalie na maji, tuheshimu maji. Watanzania tuheshimu maji sisi. Hatuheshimu maji, na ndio maana hata juzi juzi tu meli imezama, ile kivuko kimezama, kimejaza watu wengi, hakuna life jacket, hakuna kitu chochote cha kusema watu kuokoa. Umeshaelewa? Kama hujui kuogelea basi unakufa. Kwa hiyo hivyo kwanza tuweke elimu mashuleni, elimu ya kuogelea. Basi ikiwepo hiyo tutaokoa, na pia life jackets ziwepo hata kwenye vile vidumbwi kwa watu ambao hawajui kuogelea, iwepo ili kuokoa maisha ya wengi.
Of course unapokuwa na mtu wako wa karibu sana, hata muwe marafiki vipi, hata mkiwa Doto na Kulwa, kuna kipindi lazima mnaweza, kuna tukio ambalo mnaweza mkafanya mkapishana kidogo. Tukio gani ambalo unakumbuka kwa marehemu Pancho alilifanya afu mkazinguana kabisa, ni lilikuwa kawaida lakini ukaona kama alikupendeza zaidi katika kuishi kwenu kote miaka 7?
Katika maisha nilishawahi namsemaga Pancho sana. Unajua Pancho ni kama mtoto wangu. Kwa hiyo ni sawa mimi nimeishi na Pancho, ni sawa baba anavyoishi na mtoto. Namsema vitu vingi, nasikia lawama kwa watu media kwamba media zingine walikuwa wapigi ngoma.
Mpaka nikaa nauliza Pancho, kwa nini unafanya hivi media mpaka wapi? Ananielezea bla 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 hivyo. Lakini huwa namsema, nilikuwa namsema kama mtoto wangu. Lakini namsema na yeye anajirekebisha kama mtoto.
Anajirekebisha.
Kwa hiyo hivyo, yani ni hivyo.
Okay, pole sana ese.
Asante, nashukuru sana.
Poa ese.